Muulize huyo, mpe microphone. Umekopa wapi na ilikuwa kwa ajili ya nini? Huyo hapa wa kwanza huyo. Ulikopa wapi na ilikuwa kwa ajili ya nini? Aisha, naomba ujibu, mimi niko kuhubiri. Ulikopa wapi, ilikuwa kwa ajili ya nini?
Nimechukua kwa John.
Ilikuwa kwa ajili ya nini?
Naam.
Ilikuwa kwa ajili ya nini?
Nimesahau kidogo, hela ni juzi nimechukua, nimesahau nilikuwa nataka kufanyia nini. Ila hela ya kumpa ninayo.
Iko wapi?
Sijampa tu, iko kwenye simu. Hata jana nitaka nimpe hatukuonana.
Washa simu, toa sasa hivi. Kama nataka kutoa, toa kwa zawadi kule, atachukua kwa zawadi kule. Sasa hivi unionyeshe message. Kama unamtumia kwenye simu, mtumie kwenye simu. Atakutajia namba hapo hapo, nimeruhusu mjadala. Pokea John hela yako hiyo unapewa hapo. Angalia iko kamili. Iko 40. Utaki sepa. Mimi nishahubiri haya na ndio utakaoyaishi. Utaki sepa. Sepa. Humo ndo mnamoanza wizi na utapeli. Kutokuridhika na kile ulicho nacho. Nilikwambia huna unga, huna chakula, nyumbani kwa baba yako kuna kila kitu. Sadaka mnazotoa ndio zinazonunua mahindi yako kule nyuma. Tutasonga ugali, tutakula, utaenda nyumbani. Utakapoanza kukopa kopa ndo mnapolichafua jina la Bwana. Lini umewahi kuja hapa nikakunyima unga?
Haujawahi baba.
Sadaka mnazotoa ndio tunazonunua hivi vitu. Ukisikia nenda ukale kwa mbele za Bwana, basi wakati mwingine mmetoa sadaka, mama ananunua hapa, umetingwa, unakuta unga huko hapa, sema chukua unga, chukua debe hili. Yameisha. Tulia kwa Bwana, tuliza moyo wako. Hata kama tunalia, tulie mambo mengine, lakini mambo mengine Biblia na itajwe juu yetu kwamba hawa ndio wanaomwishia Bwana. Nyosha mkono mwenye deni. Au wewe umeshalipa? Mpe mic yule.
Baba, mimi nadaiwa kwa mtumishi Dani, aliniazimaga 50,000 nikatoa 20,000 bado 30,000.
Uliazima kwa ajili ya nini?
Sema tu kwamba kwa sababu biashara zetu za viatu unakuta mteja amekipenda kiatu, kwa hiyo anasema muachie hela atakuja kuchukua. Kwa hiyo unakuta siku ya kufungua viatu vingine vizuri imetokea unakuwa huna hela, kwa hiyo unaazima.
Naomba 30,000. Nadhani nikiweka kialama kigumu kama hiki, mtakuwa mnajua at any time nitakugeuka.
Unakopa. Atasema mchungaji anakopa tena.
Sio mchungaji anakopa, ni mke wake. Kwa hiyo yale hapo natoa mfuko wa kushoto naingiza kulia.
Ah. Kwa ni mke wake analipa.
Mpe arudishe. Mtajua mtakavyolipana.
Barikiwe, barikiwe.
Nenda arudishe. Leta message hiyo sasa. Kabisa. Nyosha mkono uliye na deni. Umekopa kwa nani? Ilikuwa kwa ajili ya nini?
Mimi baba, baada ya kutoka kwenye nyumba ambayo nilikuwa nimepanga,
Umetuma shilingi 9,000. Kwa 9,000 na kudai?
Nilitoa 10,000, nimempa 5,000 hapa, amerudishia change.
Sawa.
nilikopa simenti kwa ajili ya ukarabati wa choo kwenye nyumba ambayo nimeingia sio muda mrefu, maana nilifanikiwa tu kupata baadhi ya vitu, sinki, bomba na mchanga, lakini nilifeli kwenye simenti. Sasa nikaona kukaa kwenye nyumba ambayo haina choo, mwisho wa siku balozi au ule uongozi unaweza ukanichukulia hatua. Kwa hiyo nilifanya hivyo kwa ajili ya kukarabati choo.
Na hiyo hela iko wapi?
Hiyo hela nimemwahidi kwamba nitamlipa.
Shilingi ngapi?
Ni ya simenti mifuko miwili na kila mfuko shilingi 19,000.
Naomba 40,000.
Wewe nakulipia kwa sababu ni mgeni.
Nashukuru sana baba, nashukuru. Nashukuru.
Nakulipia kwa sababu ni mgeni na unajaribu kupambana. Ila pesa hiyo ikawe ni agano lako na Mungu. Na kwa sababu pia ni choo ambacho wangekuchukulia hatua. Hakikuwa chakula wala anasa. Haya, naomba mkabidhi 40,000. Nyosha mkono ulio na deni sasa. Unajua kila mtu nakulipia.
Ni kutoa hoja za maana, baba atalipa.
Sema Daudi, kwani ulikuwa kupuyanga?
Toa hoja nzito.
Ulikuwa kupuyanga na ulikuwa unasoma shule kwa sababu nataka uwe na elimu ya juu. Umekopa kwa nani? Shoti.
Mimi nadaiwa 2000 Airtel.
Iko wapi?
Iko nyumbani, ipo na shilingi 1000.
Haya, naomba 1000. Naomba 1000, mrudishie. Lipa hiyo Airtel. Anadaiwa Airtel. Wale mnaokopa Voda. Maizi, wewe umekopa nini?
Mimi nadaiwa na askofu shilingi 3,000. Nilikuwa mbali, kwa hiyo mtumishi, unajua nilipokuwa nafanya kazi nilikuwa nahitaji,
Ulichukua lini? Kwa sababu ikiwa mbali kama umechukua leo ukaja baadaye unaenda ile siku kopa. Lakini ulichukua lini?
niliazima tu pesa ili kwa sababu kuna mtu alikuwa ananisaidia kazi wiki iliyopita.
Lini? Lini? Na mpaka sasa hujarudisha.
Leo nampa na.
Iko wapi? Ima, umekopa kwa nani?
Mimi nilichukua begi kwa Sharifa, kwa ananidai, ila nilimwahidi mwezi huu nitamlipa.
What? Sababu ulikuwa unaumwa.
Nilikuwa sina hela ya kutumia.
Halafu ukauza ukala.
Hapana baba, kutokana kwamba na afya inanisumbua sumbua, afya inanisumbua sumbua, kwa hiyo nikawa nimetumia hela zote.
Eh? Kwa ni shilingi ngapi?
Anaonidai 70,000.
Nakuchangia 50,000. Ila hiyo 50 yangu kalipe deni. Yaani mkao hiyo. Huyo msitumie hiyo pesa. Naomba mkalipe deni. 20 mtatoa nyie. Unajua nafanya hivi, siwezi huwezi kujua nini kinaweza kaja mbele yako kesho. Sawa? Kwa hiyo hiyo 20 nyingine uza yoyote kwa nguvu yoyote utakayopata, nenda karudishe ile deni. Sawa eh? Mimi natoa 50,000, naomba uipokee. Nafanya hivi kwa sababu najua pia changamoto unazopitia. Nafahamu changamoto unazopitia. Siwezi kumpa tu hivi mzima tu hivi. Nafahamu changamoto unazopitia na yale yanayokupitia. Kwa hiyo wakati mwingine uaminifu wenu kwa Mungu, kama kuna sadaka yoyote unayokutoa inakuwa akiba ije ikusaidie kwenye wakati kama huu. Nani mwingine ana deni? Nyosha mkono juu. Umekopa kwa nani?
Nadaiwa na Voda.
Eh?
Voda
Shilingi ngapi?
20,000.
Imekujaje?
Nilikuwa Mazimbu, sasa nikakosa nauli ya kuja huku Mbeya, ndo nikawa nimechukua kwenye Voda.
Iko wapi?
Katika hela ambayo nakuwa natumia matumizi, inakuwa najaribu kukata kidogo ili nilipe.
Katika ile unayotumia matumizi.
Ndio
Kwa hiyo imebaki 20.
bado 20.
Haya, tunaomba 20. Ninakupa kwa sababu pia Ni mtumishi wa kanisa. Nakupa kwa sababu ni madhabahu ya kanisa. Yaani wa madhabahuni atakula wapi? Atakula madhabahuni. Naamini kwa msioelewa, huyo anaenda kuchukua hizo pesa humo ndani, sehemu kubwa ndiye anayekusanya pesa za mapato yote yanayopatikana hapa. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa hizo anazochukua, naamini anachukua katika nyingi zinazopatikana hapa. Sawa eh? Kama kuna atakapojiongeza ni yeye, lakini mimi natoa katika sehemu ya mapato yanayopatikana hapa.